Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Tunapata nafasi ya kupata ufafanuzi kwa maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyauliza, na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku anapata nafasi ya kuyajibu maswali yako na kuyafafanua, kutufundisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Edita Maemba, niko na Baba Monsinyori. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu ndugu msikilizaji katika mada yetu hiyo kuhusu kujibu maswali mengi ambayo mnatuletea. Kama alivyosema huyu msemaji wetu, hivi naomba uwe mfuatiliaji ili hayo tunayozungumza tuende sambamba pamoja ili tuweze kuyajibu kadri ya nafasi tunayopewa.
Katika Biblia, Agano la Kale, katika mambo ya Walawi, Mungu alikataza kula kwa baadhi ya wanyama na ndege, mfano nguruwe au samaki asiyekuwa na magamba. Lakini katika Agano Jipya imeandikwa, chochote utakachokitia unajisi kwako basi kitakuwa najisi kweli. Je, lipi tulifuate?
Kumbuka kuko kukatazwa kwa baadhi ya wanyama kumekuja baadaye sana. Ukichukua hata hilo Agano la Kale, kitabu hicho cha Mwanzo ndio tunapoanzia kule uumbaji, kwamba Mungu aliumba vitu vyote na akaviona vyote vizuri sana. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31, kwamba Mungu baada ya kuona vyote alivyoviona, alivyoviumba, aliviona vyote vizuri sana. Ni baadaye kutokana na mazingira, kutokana na nyakati, kutokana na utamaduni, basi watu wakajitungia mambo, wakaona kuna vitu vingine si sahihi na vingine ni haramu, vingine ni najisi. Huu najisi unatokana na mawazo na tamaduni za kibinadamu, samahani. Lakini si haikuwa hivyo toka mwanzo. Mungu hakutaka hivyo. Na ndio maana katika Agano la Kale Mungu alimwambia Petro kwamba usikiite najisi kilichoumbwa na Mungu. Mungu kwa sababu alichoumba hakuna kilichoumbwa kikawa najisi. Ni wewe binadamu, kutokana na utamaduni wako, kutokana na mila zako, kutokana na fikra zako, ndio unaita vitu vingine najisi, vingine si najisi. Hii ni kwa binadamu. Hivi wewe binadamu, kumbuka kwamba Mungu vyote alivyoviumba, aliviona ni vizuri sana, maanake vyote ni halali. Hivi kula nyoka, kula kumbikumbi wao, unakula kumbikumbi hawa, unakula vitu gani vyo, hakuna shida, kwa sababu tena kuna supu ya nyoka nzuri sana, kama watu huna habari. Kula tumbili haina tatizo. Tena una nyama yake ni laini nzuri kwa nyama ya tumbili. Sasa yote aliyoumba Mungu ni halali na hakuna kilicho najisi. Tatizo ni binadamu, kutokana na sababu zake anaziweka baadhi ya vitu ni najisi, vingine ni halali, vingine ni haramu. Hivi ndugu yangu, kumbuka kwamba uharamu na uhalali unatokana na binadamu, sio na Mungu. Mungu yote kaumba ni halali.
Kati ya vitu ambavyo amevitaja hapa ambavyo vilikatazwa katika Agano la Kale, anasema ni pamoja na nguruwe au samaki asiyekuwa na magamba. Na mimi nafahamu samaki asiyekuwa na magamba ni pamoja na kambale. Bonge ya samaki mtamu kweli kweli, lakini pia nguruwe, yani nyama yake ni nzuri na ni tamu kweli kweli. Hivi kuna siri hapa kwenye kukatazwa hivi vitu vizuri na vitamu sana?
Utakwenda kusoma katika hiyo sura na aya zilizoainishwa kwamba nyama vitu gani ni haramu na vitu gani si haramu na kwa nini. Kutokana na hilo ndio utaweza kujua kwa nini hapa waliita haramu na hapa si haramu, kwa sababu Kwa kweli hiyo unayetamka haramu si haramu, ni nzuri kweli, na hiyo unatamka sea, unatamka pengine ya halali, wewe pengine ungependezwa. Hivi naomba kwenda kwanza kuangalia kwa nini watu walikiita hiki haramu na kwa nini waliita hiki halali. Hii ni kutoka kama alivyotamka, ni kutokana na utamaduni, nyakati, mila, desturi za watu, ndio wakaenda kuorodhesha aina ya vitu ambavyo ni haramu na aina ya vitu ambavyo si haramu. Ni binadamu amekuja, lakini si tangu, haikuwa hivyo toka mwanzo. Toka mwanzo ni kwamba kila kitu ambacho Mungu amekiumba ni halali, na ndio maana kwambia wewe kula nyoka usio na mashaka, kula tumbili usio na shaka, nyama yake nzuri sana, kwa sababu ukipika vizuri nyama ya tumbili utaipenda sana. Na hii ilitokea kwa sababu nishaelezea hapa jinsi bruda moja ambaye alikuwa mwindaji akaenda kuinda tumbili. Sasa akaenda pia, licha kuwa mwindaji alikuwa mpishi mzuri sana. Basi akamweka rafiki yake pia bruda mwenzake kutoka parokia nyingine, akasema bwana, nina nyama moja nzuri sana hujapata kuona, hebu njoo uile hapa afu utaendeleza mwenyewe unavyopendezwa nayo. Basi akakubali ule mwaliko yule bruda. Baada ya kuinda akaenda jikoni akapika vizuri kweli. Wakatoa mezani wakapata nyama ndio hii hapa. Basi akala akasema, sijapata tangu nizaliwe nyama kula nyama nzuri kama hii. Nyama gani? Sema maliza kwanza kula, baadaye tutaenda kufanya kitu kwa mapumziko, nitakuelekeza baadaye nyama gani umekula. Hii nyama nzuri sana. Upika tena alafu unialike tena, sawa. Lakini kwanza maliza hapa kula, nitakueleza nyama gani. Basi wamemaliza kula, wakaenda sasa sebuleni kwenda kufanya mazungumzo huko na kunywa. Na sasa yeye akaenda jikoni, akaenda kuchukua bichwa la yule tumbili. Sasa akasema, nyama uliyoisifia sana ni nyama hii hapa, kichwa chake unakiona kitumbili huyu. Basi nyama yake ndio iliyokula kwa safi sana. Yule bruda akapata kichefuchefu, akatoka nje, akatapika vibaya sana mpaka kuugua. Nini? Amekula tumbili. Sasa hii ni psychological. Kwanza alisifu sana ile nyama, akasema ukija tena ukipika tena naomba unialike nije nakula, kwa sababu sijapata kula nyama nzuri kama hii leo, kwa sababu unaona bichwa la tumbili na nyama ilikuwa ya tumbili kweli, basi unapata kichefuchefu mpaka unatapika. Sasa hii ni saikolojia ya watu tu kuhusu wanyama, kuhusu vitu mbalimbali ambavyo hatuvipendi, na hivi hisia zetu zinakuwa mbaya. Ndio hiyo inakuwa kabisa kwamba si kwa sababu ya kitu chenyewe ni kibaya, ni kwa sababu ya hisia zetu sisi wenyewe tulivyojitungia na kujionea kwamba hiki si kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kiko hivi, ni kutokana na binadamu. Hivi naomba tena kurudia kwamba Mungu aliumba vyote na aliona vyote vizuri sana, na kwa alichoumba Mungu ni halali na hakuna najisi.